Hatumtaki. Sasa muje hapa ofisi ya chama, muje kutafuta wajumbe, mabalozi, wenye vitu wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Sisi tumechoka kuburuzwa.
Ni mkoani Mtwara, ni mkoani Mtwara katika mji wa Masasi, kata ya Lukuledi, ambapo mgombea ambaye ametoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi amewachanganya wanachama wa CCM, ambapo amejiunga, kachukua fomu ya kuwania nafasi ya udiwani akakosa, yani ya kuongoza, lakini vikao ama viongozi wa chama hicho inaonekana wamempenda zaidi kuliko wale ambao wanaenda kuwaongoza. Sasa wameamua kuwarejeshea wananchi. Sasa kilichotokea ni kwamba wanachama na viongozi wa kata hiyo wameamua kujiuzuru, huku wakirejesha baiskeli na pikipiki zenye rangi ya migomba, na kwamba wao si wajinga kiasi hicho kuchaguliwa, wamechoka kuchaguliwa ama kuteuliwa, na wanasema kwamba kama walikuwa na nia ya kumchukua huyo mtu kumweka kwenye nafasi hiyo ili agombee udiwani katika kata ya Lukuledi, waliwasumbua nini wananchi na wajumbe kuambia wapige kura, kumbe wana mtu wao. Sasa wameamua kufanya haya ambayo wameamua kuyafanya hapo, na ndio maana nimeanza kwa kucheka kidogo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu demokrasia kwa nchi za Afrika bado sana, bado bado, yani mtu unateuliwa alafu anaitwa mwakilishi wa wananchi. Sasa tuwasikilize kama ambavyo wameamua kuyasema wao wenyewe. Ni siku 4 zilizopita yametokea mambo haya. Tuwasikilize hawa watu kutoka kata ya Lukuledi, mji wa Masasi katika mkoa wa Mtwara. Karibuni.
Jina naitwa Phineas Victor Milanzi, ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Lukuledi B. Kwenye serikali ya kijiji ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Moja, sababu iliyonipelekea kurudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kujiuzuru nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri ya kijiji kwa sababu ya kukosa imani ya Chama cha Mapinduzi juu ya matokeo yaliyotokea. Pili, nimeguswa na kutokana na ukosefu wa imani juu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Kwa sababu nazungumzia hivyo kupitia kauli za diwani aliyoteuliwa pamoja na wapambe wake. Alianza kujinasibu kabla hata jina lake halijarudi. Tatu, nimeamua kurudisha na kujiuzuru nafasi ya ujumbe wa halmashauri ya kijiji kwa sababu pia Hamza Saidi Kalembo nimefanya naye kazi mimi nikiwa katibu wake mwenezi. Udhaifu wake na ujua kwa sababu nimefanya naye kazi na alipokosea napajua akiwa kama diwani, na nikaamua kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka 2021 na kujiunga chama tawala mwaka 2022. Kwa hiyo basi, baada ya kuona udhaifu huo, nikaona mtu huyu hawezi kunifaa, nikaamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, maisha yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi na yeye akiwa diwani, nimeshuhudia miradi kadhaa akihujumu.
Jina naitwa Maria Benedicto Antapa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa tawi la Lukuledi A, kata ya Lukuledi. Kitu kilichofanyika hatujapendezwa nacho, kwa sababu tumepiga kura kwa mwenendo mzuri, wajumbe tukakubaliana, kila mtu alipiga kura mwenyewe kwa siri akamchagua mgombea anayemtaka. Na kwa hatua hiyo mgombea namba 1 alipata kura 92, mgombea namba 2 alipata kura 72, mgombea namba 3 alipata kura 71, mgombea namba 4 alipata kura 61. Lakini cha ajabu kinachotushangaza sisi wajumbe, mgombea namba 2 ilionekana mshindi, wakati sisi tulimuibua mgombea namba 1 alipata kura 92 kwa kishindo, ina maana aliwashinda kura 20. Inakuwaje leo atangaze mgombea huyu? Lakini pia na mgombea huyu Hamza Kalembo, yeye ametoka kwenye Chadema, hata itikadi za Chama cha Mapinduzi hazijui. Sisi mgombea wetu ni mgombea halali, hana tatizo kwenye chama, yani amepita na tumemchagua kwa uhalali. Lakini leo hii tunaletea mgombea ambaye sisi hatukuwa naye, na huyu hatuwezi kumchagua kwa sababu hata kwenye chama hajaiva. Kwa nini tumchague huyu wakati hajaiva kwenye chama?
Wakati sisi tunamgombea, tunamjua na ametulia, yuko vizuri. Kwa hiyo nyinyi Chama cha Mapinduzi, sisi leo tumeamua kuwarudishieni kadi zenu, kwa sababu sisi hatuna umuhimu kwenye chama chenu. Mubaki na chama chenu, sisi tubaki na maisha yetu ya kawaida. Nyie endeleeni na chama chenu, sisi bora tuende shambani tukalime. Na mabaskeli yenu haya mnazoziona hizi pikipiki hii, baskeli hizi na zingine wanaleta huko. Sisi tumewachokeni. Nyinyi Chama cha Mapinduzi hamuko vizuri. Nyinyi mnafuata maslahi, mnafuata hela. Huyo mgombea mnafuata rushwa. Ndio tulichokiona sisi. Nyinyi hamwangalii chama na hamwangalii mgombea na wajumbe wamechagua kiasi gani. Ndio ninachokisema mimi. Kwa hiyo endeleeni na chama chenu cha Mapinduzi, bora tuwe tu watu wa kawaida. Kwa sababu nyinyi hamtuthamini. Ingekuwa mngetuthamini, mungeangalia sisi kura zetu. Sisi kura zetu tumemnunua mgombea wetu. Kwa nini mchagua mgombea sie? Sisi tumechanganyikiwa kiakili. Mlichokifanya sicho. Mlichokifanya sicho. Tunachokisema sisi, nyie fanyeni mambo yenu, hatutaki. Msituhusishe tena kwenye mambo yenu. Msituhusishe kwa sababu haiwezekani. Kwenye ngapi hizo? Kura 20 mpaka kufikia 72, 92, 72.
Tumechoka kuchaguliwa wagombea hao, mnazoea.
Tumechoka kutuchagulia wagombea. Kama mungejua hilo, kama mlimtaka huyo, mungechagua wilayani na mkoani huko huko, mkaleta tu jina, msingetuambia tupige kura.
Mngechagua wenyewe.
Kwa nini mlituambia tupige kura? Ina maana sisi wapumbavu hatuna akili. Kwa nini msituambie tusipige kura? Sasa uchaguzi mkuu hatupigi kura. Nyinyi fanyeni yenu na muje kuchagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji, muje kuchagua mabalozi, muje kuchagua kamati ya siasa na mambo mengine. Sisi tumechoka kuburuzwa buruzwa na hatutaki muje kuchagua. Na kama mlitaka mungechagua nyinyi wenyewe huko kungeleta jina. Hiyo sababu mnayoleta nyinyi ya kusema kwa sababu ametoka kwenye Chadema amekuja CCM, kwa hiyo lazima tumpitishe. Hiyo sababu yao ilikuwa ya zamani ya Magufuli. Sisi wajumbe tuna haki zetu. Kama tuna haki zetu, kwa nini msifuatilie haki zetu sisi tunazozitaka? Mnatuletea mgombea si ambaye tunataka. Sasa muje hapa ofisi ya chama, muje kutafuta wajumbe, mabalozi, wenye vitu wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Sisi tumechoka kuburuzwa. Muendelee na mambo yenu, tumechoka.
Mtazamaji, nadhani umewasikia na kuwaona mwenyewe. Sasa hapo wewe ulipo, hali ikoje? Je, wamerejeshwa wale ambao walikuwa wameongoza? Na kama hawakurejeshwa wale ambao walikuwa wameongoza kwenye kura za maoni, ungefanya nini? Nini kingetokea hapo ulipo kwenye hiyo kata yako? Na maeneo mengi naona watu wengi wamerejeshwa wale ambao walikuwa wameongoza kwenye kura zao za maoni, ingawa kulikuwa na mambo mawili matatu hivi, mambo ya kisiasa kama ujuavyo. Utawala sio lele mama, utawala si masuala ya maombi, utawala ni action. Kwa hiyo ni hiki kilichotokea katika kata ya Lukuledi katika halmashauri ya mji wa Masasi na ni mkoani Mtwara. Wewe unazungumziaje hali hii? Unazungumziaje huko tuendako? Je, ni sahihi wawakilishi wa wananchi kuendelea kuteuliwa na viongozi ambao wao wanayaona yao, au nini kinaendelea kufanyika? Unapendekeza nini? Mifumo hii ya kuteua wagombea wawakilishi wa wananchi, je, ni sahihi? Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Karibu.